Sekta ya kilimo ni kitovu cha maendeleo katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo kila mwaka imekuwa ikiongoza kwa kuchangia kapu la chakula la taifa. Kanda ya Nyanda za Juu Kusini inajumuisha mikoa ya Mbeya, Rukwa, Ruvuma, Katavi, Njombe, Iringa pamoja na Songwe. Zaidi ya 80% ya wakazi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wanategemea kilimo kujikimu. Uwepo wa hali ya hewa nzuri, ardhi yenye rutuba, mvua za kutosha pamoja na uwepo wa misitu, mito pamoja na maziwa ni sababu kubwa inayofanya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kuwa wazalishaji wakubwa wa mazao ya chakula pamoja na biashara. Mazao ya chakula na biashara yanayolimwa kwenye mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ni pamoja na chai, kahawa, korosho, tumbaku, pamba, pareto, ufuta, kokoa, iliki, tangawizi pamoja na mazao ya misitu. Mazao ya chakula yanayolimwa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ni pamoja na mahindi, mpunga, maharage, kunde, choroko, njugumawe, maembe, machungwa, parachichi, kunde, soya, alizeti, mananasi, karanga, mbaazi, viazi, nyanya pamoja na vitunguu. Mikoa ya Nyanda za Juu Kusini pia imebarikiwa kuwa na mifugo ya aina mbalimbali ikiwemo ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe, kuku pamoja na sungura. Sekta ya uvuvi pia mikoa ya Nyanda za Juu Kusini inachangia katika maendeleo, kutoa ajira na lishe bora kwa wananchi. Sekta ya uvuvi inajumuisha maziwa makuu matatu ambayo yamepita kwenye bonde la Ufa ambayo ni Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, Rukwa pamoja na mito na mabwawa ikiwemo bwawa maarufu la Mtera. Katika uzalishaji wa mazao ya chakula mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ni wazalishaji wakubwa wa zao la mahindi. Wakulima wakubwa pamoja na wadogo katika ukanda huu hutumia mbinu bora na za kisasa katika kulima zao hili la mahindi. Wakulima wakubwa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini huzalisha mahindi kwa kiwango kikubwa, na hii ni kutokana na kujitosheleza kimtaji. Wakulima hao huchakata mazao ya mahindi na kuyahifadhi katika maghala ya kisasa na baadaye kuyasafirisha ndani na nje ya nchi kulingana na upatikanaji wa masoko. Wakulima wadogo hutumia jembe la mkono, majembe ya kukokotwa na ng'ombe pamoja na trekta kwa ajili ya kilimo cha zao la mahindi. Hatua ya serikali kujenga mazingira wezeshi kwa wakulima wa zao la mahindi ikiwa ni pamoja na kuwapatia ruzuku ya pembejeo za kilimo pamoja na kuwawezesha maafisa ugani kuwafikia wakulima kwa urahisi imechangia kwa kiasi kikubwa kabisa katika mikoa ya Nyanda za Juu kuzalishwa kwa wingi kwa zao la mahindi. Zao la mpunga hulimwa kwa kiwango kikubwa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na yapo makampuni makubwa yanayojishughulisha na uzalishaji wa zao la mpunga. Wapo wakulima wakubwa wanaomiliki mashamba makubwa ya mpunga ambao huzalisha zao hili kwa kiasi kikubwa, huku wakulima wadogo wadogo pia wakichangia katika uzalishaji wa zao la mpunga ambao huuzwa ndani na nje ya nchi. Uwepo wa mabonde mazuri yenye rutuba pamoja na uwepo wa mito mbalimbali katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ndiyo sababu kubwa ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kubaki kinara wa uzalishaji wa mazao ya chakula. Kilimo cha viazi mviringo maarufu kama viazi Ulaya hufanyika kwa sehemu kubwa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Licha ya viazi mviringo kustawi katika maeneo yote ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, zao hili hulimwa zaidi katika mikoa ya Mbeya, Njombe pamoja na Iringa. Wakulima katika mikoa hii hulima kwa ajili ya kujikimu kwa chakula pamoja na kuuza zao hilo katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kilimo cha mboga mboga na matunda hufanyika pia katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Mazao ya mboga mboga yanayolimwa katika ukanda huo ni pamoja na nyanya, vitunguu, cabbage, carrot pamoja na mengine mengi.
Mazao haya huzalishwa kwa wingi kwa ajili ya matumizi ya chakula pamoja na kusafirisha nje ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kwa ajili ya kufanya biashara. Kupitia mazao hayo, wakulima wamekuwa wakinufaika zaidi na mpango wa serikali kupitia vyama vya msingi kuuza mazao ya kupitia mizani na mpango wa stakabadhi ghalani, ambapo wakulima hupata fedha nyingi ambazo zinawawezesha kusomesha, pia kujenga nyumba bora. Kupitia wanunuzi wa mazao ya biashara, baadhi ya maeneo wamekuwa wakinufaika na ruzuku inayotolewa na baadhi ya wanunuzi kwa kujenga miradi ya maendeleo ikiwemo miundombinu ya barabara, afya pamoja na elimu.